Money, Gigi Mikiki, Gigi Mikiki, Gigi Mipesa. Tunapiga naye mastori kibao sahihi hapa, lakini pia mashabiki wa videos bora Tanzania bila shaka mnamfahamu mwaneno Folex, si ndivyo eh? Yaani moja ya director ambaye kwa sasa hivi pia anashikilia tuzo kama director bora kutoka Tanzania. So tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye hapa kupitia Planet Bongo, hapa kupitia Off Air. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Gigy Money kwa sababu pia juzi bwana kuna interview imeenda viral sana mitandaoni ikimuonyesha Gigy Money kama amemwacha mtoto wake au afanye interview na baadhi ya online medias au vipi eh? Sasa washikaji wengi ni kama hawajapendezwa na namna ambayo Gigi amemfanyia mtoto wake. Wengi wamehisi kama Gigy Money kama mbona ule mtoto afu umri wake mbona sasa hivi ilibidi kama atulie tulie kwanza, afu umemwanza mitandaoni mapema hivyo Gigy Money. Sasa Gigi yeye inabidi atuchane hapa kwamba kwa upande wake yeye anaona ni sahihi kwa alichokifanya na the way ambavyo watu wana react kuona kwamba amekosea au yeye vipi? Mikiki Mimani Gigi.
Mtoto ana haki kama ulivyosema, ni mtoto wenu, sio wangu, unanielewa? Kwa hiyo ukishasema hivyo tayari ni mtoto wa Tanzania ambaye ana haki zake. Mi sio namlinda, namsikiliza ulichokijua kuhusu Maira. Maira anaamua kila kitu mwenyewe, ni mtoto ambaye ana tabia zake, Mwenyezi Mungu kamuumba na riziki zake, na atakuja kuwa yeye anayetaka kuwa, kwa sababu mimi nilivyo leo sio maamuzi ya mama yangu, ni maamuzi yangu. Si tuko siko peke yangu, pia hatufanani. Kila mtoto anakuja na tabia yake na ana maamuzi yake. Mwanangu ana IQ nzuri kwa ninavyomuona mpaka sasa kwenye umri wake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwenye malezi ni sio mwenyewe, analelewa na watu wengi pia. Kuna mama yangu, kuna ndugu, kuna shule anayosoma, kuna mimi mwenyewe na cooperate na watu wengi. Kusema mzazi peke yako unaweza, nisingeweza kwa sababu babake yupo karibu. Kwa hiyo naweza nikasema tu ni Mungu anamkuza zaidi, kwa sababu mimi hujui kesho yangu itakuwa lini. Mtoto anaweza kaja akaprove bado vizuri.
Sasa Gigi akikaa na mtoto wake kani wao wanaongea vitu gani? Kwa mfano, yani yeye kama mama, na mara kadhaa amekuwa akionekana pia mitandaoni the way ambavyo anaweza kujirekodi na mtoto wake vile, afu mtoto wake unajua mtoto wa kike, na yeye akikaa anamwambia kitu gani au anamshauri nini sana sana mtoto wake pale maskani na vitu kama hizo. Washikaji zangu wengi wamependea, wanatamani pia kusikia kutoka, kwa sababu ni kama sasa hivi uhuru pia umekuwa mkubwa. Mtakuwa mnakumbuka pia Aunty Ezekiel alikataa mtoto wake asishutiwe hata ka video kidogo tu, alisema kwamba hataki hizo mbanga, na kuna wazazi wengi pia wamekuwa hawataki watoto wao wakiwa kwenye umri kidogo kidogo pale, basi awe anarekodiwa rekodiwa, wanafanya fanya interviews au ana trend trend sana mitandaoni, sio mbanga zao. Sasa kwa Gigy Money imekuwa tofauti kidogo. Sasa Gigi, wewe unaongea nini na mtoto wako?
Mara nyingi sana imani, sikwambie umjaribu, tamani siku watu wamjaribu kwenye njia hizo, sababu mtoto ambaye ashai kunipata tu nimekaa na wewe mama, nilikuwa kweli napitia machungu. Kwanza ni mind reader, I can say that she can read your mind wherever you are, na anajua unapitia nini, na hujamwambia, ata feel, she have a feelings, ana feel hivyo. Kwa ni mtoto mwenye akili, yuko sensitive. Kwa hiyo akamwambia tu mama, unajua huwezi na kwa Kiingereza maneno anasema, ambaye you want to go through sweet in love, you face the pain, na amemaliza, so you have to go through it, but don't be sad. Hasa naomba kwa nini kwamba niko sad, nataka kumkazia kwa mama na I know you, but even God naambia maneno umetoa wapi? Sasa atakuwa mama umuelewe, na kama nimesoma kwenye Biblia, your Bible was there and I just find a chapter say that. So before the sweet and love you have to go through pain. Your face is so sad. And nikamaliza. So ni mtoto ambaye anajua anachokifanya, anakumento, anakuona, afu anakutambua pia. Kukaa na mwanao pia muda mrefu inasaidia connection. Mara za kufuata tu mama, mambo yatakuwa sawa. Ukiwa na hela utaninunulia kitu fulani na fulani na fulani, kama una acha. So you know that child sio mtoto wa mtu mwingine, ni wangu, ananitambua, ananielewa.
That's Gigy Money, ladies and gentlemen, brothers and sisters, live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tuna time ya off air ndo hii hapa. Nimekwambia pia tumepiga story na Folex director. Kwa sasa hivi ni kama soko la video kama linaenda kupotea, kama linakufa hivi, kwa sababu mashabiki pia wamekuwa wakidai kwamba wasanii wao wengi hawatoi zile official video sasa hivi. Unapigwa zako visualizer fulani hivi, lyrics video fulani hivi, watu wamekaa zao sehemu wanakunywa zao kahawa, wanaimba, linki kwenye bio, chupa ndo hilo. Hawafanyi ubunifu ule ambao ulikuwa unaonekana mwanzo, mtu anaingia location anashuti mara kadhaa, yani siku tatu zote mtu amekesha location anashuti chupa moja noma, idea inakuwa noma. Tuseme kwa sasa hivi idea zimeisha au soko la upande huo limekufa? Au Folex wewe unataka kutuambia kitu gani mshikaji wangu sasa hivi tukuelewe ukiwa kama director bora, eh? Director bora afu tena official video hazipo tena, tutakuwa tunatafuta madirector bora wa visualizer sasa jamani. Alafu le muongea.
Kweli kiuhalisia kwangu mimi, kwa upande wangu, kupotea ni ngumu kwa sababu ni platform ya wasanii ambayo inaongezea value kwao. Kwa hiyo kupotea si leo sio kesho, yani zipo, inawezekana zikawa zimepungua au zimeingiliwa na visualizer au video release, kwa sababu wasanii wameona kutoa audio tu imekuwa ni ngumu, imeongeza kitu kinaitwa visualizer, yani audio itoke na kitu ambacho kinafanya move. Kwa hiyo wasanii walichofanya sasa hivi wameongeza zile lead na visualizer, kwa sababu mpenzi mtazamaji anapenda kuangalia zaidi kuliko kusikiliza. Zimeongezeka, lakini hazijaja kuingilia upande wa video. Video zitabaki pale pale kwa sababu video zinaongeza value ya msanii. Na kwa upande wangu mimi bado nashuti video. Kiuhalisia kwa mimi naona ni vile vile, yani watu bado wanashuti. Sio upande naweza kusema 50 kwa 50 kwa sababu mimi nashuti na video zingine na madirector wengine wanashuti. Kwa hiyo mimi naona mzunguko ni ule ule, ila tu kimeongezeka tu kitu kwenye ambazo zinashutiwa kwa wingi visualizer. Sio kwamba zimepungua video official, video official zipo, ila zimeongezeka, kuna vipengele zimeongezeka. Sababu kwenye album na album mfano na nyimbo 8, hauwezi ukashuti nyimbo zote. Kwa hiyo inawezekana zikashutiwa 4 4 visualizer.
Si ndio? Sasa Folex atuambie kwenye video ya Diamond Platnumz Katamu akiwa na BN kutoka Nairobi Kenya pale 94.7 tunasikika pale Nairobi sahihi. Kitu gani ambacho Watanzania au mashabiki wa muziki wa Bongo Flava au mashabiki wa muziki kwa ujumla kwa sasa hivi hawakijui kwenye ile video, kwa sababu wewe ndio umeshoot ile chupa na ni chupa ambalo washikaji wengi wamelisifia kwamba ni chupa kali, though watu wanasema pia picha za ile video kama zilianza kulink before, that's why watu kama hawajashtuka sana kwenye chupa, kwa sababu ni picha kadhaa ambazo walikuwa washaziona. Video ili trend pia sometime, kuna watu wakawa wanaisemea kwa kusema kwamba video ili trend, watu walishaiona, Diamond alishaipost na vitu kama hizo, BN pia alishapost video kabla ya official video, kwa walitegemea kitu kikubwa zaidi na zaidi ya kile kilichofanyika. So Folex kwa sababu tuko naye, atuambie kitu gani ambacho watu hawakifahamu kwenye video ya Katamu ya kwake Diamond Platnumz.
BN alikuja siku hiyo hiyo kashoot na siku hiyo hiyo kaondoka. Yani alikuja mchana na private jet na pia ilikuwa inamsubiri. Kwa hiyo alishuti baadhi ya kuanzia saa 10 mpaka saa 4, after saa 4 saa 5 yeye akasafiri. Gharama ni ya kutosha, sababu sio video ambayo tumeshuti siku moja, ila ni gharama ya kutosha, yani ya kutosha, ni hela nyingi, hela milioni ya kutosha. Lakini management inaweza ikazungumza zaidi.